Familia moja kutoka eneo la Kangangu, hii ni kaunti ya Murang'a, inalilia haki ya mwanao anayedaiwa kuteswa kabla ya kuuliwa na mlinzi wa shamba la Del Monte. Paulsen Burare na taarifa kamili.
Mnamo tarehe 13 Novemba mwaka 2023, Peter Mutuku akiwa ameandamana na Martin Chege na jamaa mwingine waliingia katika shamba la mananasi la Del Monte wakinuia kuiba matunda ambapo walinaswa na walinzi. Martin anasimulia jinsi Mutuku alivyojaribu kutoroka kabla ya walinzi wawili kumkamata na kuanza kumshambulia bila huruma.
Mande tulishikwa, tulikuwa tunafuka pande ile, tunaenda kuvuna matunda ya Del Monte. Leo tukashikiwa huko kwa shamba ya Del Monte. Na tukishikwa, mi nikashikwa nikiwa wa kwanza. Nikishikwa mi wa kwanza, Peter alikuwa amepanda ananiletea ngunia, ajili yangu ilikuwa imeteruka. Sasa akiniletea huko Del Monte, sisi tukaangalia nyuma tukaona askari watatu wa Del Monte walikuja. Sasa mimi nikashikwa nikaachwa na mmoja, wakamkimbiza wakiwa wawili. Kimkimbiza wakiwa wawili, nikasikia nduru. Kisikia nduru nikanyamaza hivyo. Mwishowe mimi kutoka kwa koti nikakuja nikasikia Peter hajaonekana. Sasa mimi nikaungana na wale wengine tukaenda kumtafuta. Sasa alipatikana akiwa amekufa. Hao sasa walitushika ni askari wa Del Monte, walikuwa wamevaa manguo ya green.
Martin alikamatwa na baadaye kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Ngati, na siku iliyofuata alifikishwa katika mahakama za sheria za Kenol ambapo alikiri hatia na kuachiliwa kwa faini ya shilingi 5,000. Baada ya kuachiliwa, aliungana na familia ya Mutuku katika shughuli ya kumsaka na kupata mwili wake siku 3 baadaye katika bwawa la Nginyi lililoko ndani ya shamba la Del Monte ukiwa umenyofuliwa macho.
Sasa baada ya kushikwa na askari wa Del Monte nilipelekwa Ngati, nikalala huko, nikapelekwa huko, nikapelekwa Ngati. Sasa nikipelekwa Ngati, hii siku ingine nikapelekwa kotini Kenol, kaenda nikajitetea, mimi nikatoka na 5,000. Hata tafadhali hivyo kama hawakumuua tungeenda na yeye Ngati, tutoke na yeye Kenol na pesa 5,000. Ile wakati alitolewa hiyo mwili yake haikuwa mzuri kwa ajili ilikuwa imegonga gongo. Kwanza macho ndivyo alikuwa amepigwa kabisa macho na hao askari wa Del Monte.
Wanaharakati wa haki za binadamu tangu wakati huo wamelaani kitendo hicho, wakishinikiza haki kutendeka na kutoa wito kwa vyombo vya kimataifa kuingilia kati. Clement Muiruri, mwanaharakati wa haki za binadamu, amesema amepokea mamia ya kesi za ukiukaji wa haki za binadamu baada ya kushambuliwa kikatili na walinzi wa shamba hilo la Del Monte.
Communications that Kagama community have had with the Del Monte. This is the Del Monte head office. These are the seniors in Del Monte. We have communicated with them through emails and humbly requesting them to come and meet with us as a community. We also want them to come work with us and invest in our community so as to be able to avert such cases. These parents are here. Already it has been reported internationally how our people have been killed, mothers have been raped.
Alex Kagera kwa upande wake amesema vijana wengi wametoweka wakiwashuku walinzi kutupa mwili kwenye mabwawa ili kuficha ushahidi. Afisa wa mawasiliano wa kampuni ya Del Monte Limited Muthoni Wachira kupitia barua pepe alisema mamlaka husika inaendelea na uchunguzi na kampuni hiyo iko tayari kwa ushirikiano.
So tumesema hizi dhulma lazima zikome, hatutaki tena kusikia kitu kama hiyo. Haki ya Mutuku, Peter Mutuku, tunataka ipatikane, na hii mambo ya mananasi kukuzwa kwa hizi nini hatutaki.
Na kama wangu alikuwa anagongwa kichwa, jicho ilikuwa inatoka moja, hiyo ingine ilikuwa inaingia ndani. Tena kwa mapua alikuwa anatoa damu, hata kwa kichwa nyuma alikuwa anatoa damu.
Nikiripotia runinga ya Mzalendo, jina langu ni Paulsen Burare.
Shukran sana Paulsen Burare kwa kutuandalia taarifa.